Naomba nianze na sababu kuu za kitaalamu kuhusu ongezeko la jotoridi mkoa wa Kilimanjaro. Sababu namba moja ni sababu za kijiografia. Mkoa wa Kilimanjaro umezungukwa na milima. Kaskazini ndio mlima wenyewe na kuna mlima kilele cha Kibo, unaitwa Kibo, kilele cha Kibo na kilele cha Mawenzi. Ukienda mashariki, kusini kuna milima ya Usambara, milima ya Kipare. Kusini kule kuna hiyo milima ya kuelekea pia huko Mbuguni, Mererani, na mashariki, magharibi kuna mlima Meru na swala zima la milima inayozunguka mkoa wa Manyara. Kwa hiyo lile joto halitoki haraka haraka katika, ni kama bonde. Miji hii, halmashauri hizi, miji midogo, mji wa Moshi zipo kama kwenye bonde fulani. Kwa hiyo ile inayoitwa ni neno kubwa kabisa hili la Kiingereza inaitwa emissions concentration. Yaani mkanganyiko, mkusanyiko wa hewa ya ukaa mkoa wa Kilimanjaro umezidi kuwa mkubwa. Hewa inaingia kwa wingi, haitoki kwa haraka. Inaingia kwa wingi, haitoki kwa haraka. Kuna malori makubwa, mabasi mengi yanayoenda mikoa ya Tanzania na miji ya Tanzania na nchi jirani. Kuna malori yanayobeba mikaa, kuna malori yanayoagizwa na mabasi mengine ambayo na magari mengi, mengine ni mabovu, Ulaya walishayakataa, huku tunayakumbatia ni bei poa. Kwa hiyo yote hayo yanatoa hewa ya ukaa ambayo haitoki haraka haraka. Haitoki haraka haraka. Ile na zile athari zinabaki, nyingine zinabaki kwa miaka 100. Kwa hiyo hata sasa hivi tunateseka kutokana na watu walioharibu mazingira, magari yaliyokuwa yanatoa hewa ya ukaa miaka 50 iliyopita. Tunateseka sasa hivi. Miaka 40, 30, 20, 10 na sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaona hoja namba moja ndio hiyo kwamba sasa hivi leo ni tarehe 28, kuanzia tarehe 20 mwezi Disemba jua linatoka kitaalamu, kijiografia, linatoka, linasafiri. Tunaongea lugha hiyo, jua lisafiri, lakini dunia kwa vile inazunguka inaonekana jua linasafiri kutoka kusini mwa dunia, Southern Hemisphere, tropiki ya Capricorn kuja ikweta. Na tarehe 20 mwezi ujao, mwezi wa tatu, tarehe 20 jua litafika katikati ya ikweta. Ni nyuzi 4 kutoka hapa tulipo. Nyuzi 4, ikweta iko, sisi tuko kusini nyuzi 4 mwa ikweta. Pale kwenye sifuri ya kukata hivi dunia katikati. Magharibi kwenda mashariki na mashariki kwenda magharibi. Sasa linapoingia ikweta tarehe 20 mwezi Machi, linakuwa limeongeza lile joto, lakini kimsingi na linavuta mvua. Kwa hiyo tangu mwezi wa Januari kulipaswa kuanza kuwa na mvua mwezi wa pili. Mwezi wa pili leo ni tarehe karibu ya mwisho kabisa, hakuna tone la mvua mkoa wa Kilimanjaro. Maana yake nini? Zile athari za kuyeyuka kwa maji, evaporation, na kuganda kule na kumwagika kwa mvua, precipitation, so condensation, precipitation kumepungua. Ni tukitumia lugha kwa mfano, ili mama apate mtoto lazima mfumo wote wa uzazi uwe sawia, uwe sawa. Mayai yawe na afya, njia za mirija ile iwe na afya, na mbegu za mwanamume ziwe na afya, na ndo binadamu anaumbwa, anatengenezwa. Na mvua inatengenezwa kama kila kigezo cha myeyusho, evaporation, kigezo cha mgando kule juu kuwe na baridi ya kutosha, condensation, na kigezo cha kumiminika, precipitation, kiwe vizuri. Vigezo hivyo vimeharibiwa, vimechakachuliwa na shughuli za kibinadamu, hakuna mvua, tunateseka. Sababu ya pili ya kuongezeka kwa joto mkoa wa Kilimanjaro na kwa Tanzania ni sababu za kibinadamu. Mkusanyiko wa hewa ya ukaa katika anga kwa kupitia miaka 20 hadi 30 iliyopita, na hasa kutokana na ukataji holela wa miti, wa misitu na uoto wa asili. Hii imechangiwa pia na ongezeko la shughuli za kiuchumi, kuotesha mashamba. Kuna mashamba ya kuotesha maua yako hapo Arusha, yako hapo Tengeru, mengine yako hapo kwa Sadala, Tunaona ukipanda hicho kilima hapo Kikafu, hata jioni unaona kabisa maua yanayouzwa Ulaya, na kuna kemikali nyingi zinazotumika katika hilo, na vyote hivyo pia vinaongeza ongezeko la zile hewa za ukaa, na hizo haziondoki haraka haraka, zinakuja haraka haraka, haziondoki haraka haraka. Ni kama ugonjwa pia, watu wanasema padri, ugonjwa ninaumwa, unajua umekuja haraka lakini hautoki haraka. Ni kweli, infection yote inakuja within dakika 2-3, lakini baada ya hapo inaweza ikachukua hata miaka kabla mtu hajapata nafuu. Hizo shughuli za kibinadamu, viwanda. Lakini angalieni katika halmashauri, katika miji midogo na mji wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, kuna gereji nyingi sana zimeongezeka. Gereji, unajua gereji? Vijana wengi wanatafuta ajira, na kwenye hizi gereji kuna uchomeaji, kuna hewa inatoka pale, haiishi tu huko na moja kwa moja. Siku za Jumamosi watu wanafanya usafi kwenye sehemu mbalimbali. Cha kushangaza, wanaanza kuchoma takataka zile na nyingine za plastiki Jumamosi hiyo hiyo. Ndio maana Jumamosi kuamkia Jumapili watu hawalali vizuri. Kuna kelele za muziki, kuna hewa ambayo ni chafu. Watu wana nia njema ya kufagia na kukusanya taka, lakini sasa kitaalamu hawapaswi kuchoma zile taka. Ile hewa haiishi tu, inaenda kubaki. Kwa hiyo unaona moshi umeenda, lakini umeenda wapi? Haukwenda mbinguni, haukwenda toharani, haukwenda motoni, umebaki huku huku duniani. Kwa hiyo unatutesa. Kwa hiyo hiyo dhana ya kukusanya takataka ni nzuri, ya kufanya usafi ni nzuri, lakini step number 2, kuchoma hiyo ni balaa. Unaongeza pia hewa ya ukaa katika dunia na haitoki haraka haraka. Kwa hiyo dunia inakuwa choked. Inakuwa yani ni kama imevimbiwa. Kama mtoto aliyevimbiwa chakula. Sasa anafanyaje? Analia, anateseka. Zamani alikuwa anapelekwa kwa ng'ombe, ng'ombe anamlambalamba tumbo basi, alafu enzymes zinatoka, alafu lakini sasa hatuwezi hii dunia tukaifanyia therapy ya namna hiyo. Ongezeko la nguo za plastiki. Nendeni kwenye haya masoko. Hizo nguo watu wengi siku hizi wanazovaa ni plastiki. Na kuna plastiki aina tatu. Kuna plastiki ya kati, plastiki nyepesi, plastiki ya kati na plastiki material za plastiki ngumu. Hizi ngumu zinahitaji hadi miaka 60 kuoza. Labda hii ni plastiki ya kati, miaka 40, miaka 30. Kwa hiyo yote hayo yanachangia hiyo kuongezeka kwa joto la joto ridi, joto katika mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kupotea kwa mabwawa na mito na mifereji, water bodies, upungufu wa maji mitoni, anzia Tarakea mpaka Sanya Juu, shuka kutoka Same njoo Mwanga mpaka huku Moshi, vile vyanzo vya maji vimekauka, ndio vilikuwa vinapoozesha joto linalokuwepo. Ongezeko la asilimia ya vifaa vya moto, idadi ya bajaji imeongezeka kwa Kilimanjaro, na wanasema nyumbani kwa Kilimanjaro ni pale Boma Ng'ombe. Kuna bajaji nyingi, wanasema kwa utani, kuna bajaji nyingi kuliko watu. Ni angalia hapo KCMC, kwenda barabara ya KCMC. Angalia soko la kati katika manispaa ya Moshi, bajaji, boda boda. Ndio, hatukatai ziwepo, lakini je, athari zake kimazingira ni zipi? Mbaya zaidi, kuna magari hayo niliyosema yalishakataliwa Ulaya, Amerika, Japan, Asia, Afrika Kusini, yamekataliwa, yamepigwa. Sasa sisi kwa vile hatuna uwezo wa kununua magari ya bei mbaya, tuna ya import na tunanunua magari hayo, lakini yanatuathiri pia. Tunapata vyombo vya usafiri, lakini kwa upande mwingine tunateseka. Pia kuna ongezeko la kasi ya ujenzi, mapaa marefu. Ya mapaa marefu yanapaswa kuwa kule Ulaya, kusudi theluji ikidondoka iweze kutoka haraka haraka. Lakini huku sasa tumeiga tu bila kujua athari zake. Kimsingi pia kuna sherehe ambazo tumezifanya zinakuwa sasa badala ya kuwa ni sherehe za kuleta ile bustani ya Edeni, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 imeleta sasa balaa. Imeleta sherehe hizi zinaongeza pia hizi products za plastiki. Ukiangalia Krismasi, Noel, ukiangalia Idi, ukiangalia sherehe za harusi, watu wanapamba na vitu ambavyo haviozi, haviishi, vikichomwa vinaharibu. Kwa hiyo kuna ongezeko pia la kilimo hatarishi kwa mazingira, matumizi hatarishi ya mbolea za viwandani, viuatilifu. Leo hii hata kwenye bustani zetu watu wamekuwa wavivu kwenye sehemu mbalimbali za Nchi yetu ya Tanzania hawataki kulima, wanaenda kuchukua kitu kinachoitwa Roundup, ngoja tupige itakauka. Zile kemikali zinazama kwenye maji, watu wanakunywa yale maji, unasikia saratani, unasikia watu hawawezi kuzaa, watu hawana tena rutuba ya kuzaa, ya uzazi, watu wanakuwa stressed. Kumbe ni matumizi pia ya viuatilifu. Viuatilifu vinaua, herbicides, pesticides zinaua. Zinaua wadudu haraka mara moja, lakini sisi zinatuua taratibu. Sasa kuna kukosa meno sheria. Sheria za utunzaji wa mazingira zimekosa meno. Zipo sheria, taratibu, sijui taratibu zinaitwa sheria, taratibu, miongozo, zipo. Je, zina meno? Hazina meno. Hazina meno. Kuanzia katika vijiji, vitongoji, kata, wilaya, mkoa, hata nchi zimekosa meno. Kuna watendaji ambao pia sio wote, naomba nieleweke. Kuna watendaji katika vijiji vyetu. Mimi na mfano kijiji cha kwangu, alikuja mtendaji mmoja anakata miti, anatoa vibali vya kukata miti, na yeye manake alikuwa na yeye anapata cha juu 50-50. Miti wazazi wetu wameotesha miti na miaka 100. Unakuja na kauli mbiu, kata mti otesha mti. Kata mti, wewe unaotesha kimti chako kinaliwa na mbuzi kesho yake, mti ulioukata una miaka 100. Hii haiko sawa. Kuna watendaji ambao sio pia wazaliwa wa hizo sehemu, hawana uchungu na zile sehemu, wanatoa vibali, wanaruhusu watu wakate miti, na baada ya mwisho mwishoni wanarudi huko kwao, mkoa mwingine au wilaya nyingine au kijiji kingine, alafu wale watu pale wanateseka. Kwa hiyo ni watendaji wako sio wote, wako watendaji, baadhi ya watendaji wapya kuanzia mwaka 2000 katika mkoa wetu, kutokuwa na uzalendo wa kutunza uumbaji, wa kuwa na hofu ya Mungu, wa kujali vitu hivi ambavyo Mungu ametupa. Maana aliyepewa mengi vingi atadaiwa vingi mengi. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 48. Kwa hiyo kuna kukosekana pia kwa utashi wa kisiasa, utashi wa kidini, utashi wa kiimani. Hata katika kanisa kuna watu wamekosa utashi wa kukemea uharibifu wa mazingira, na huu ni wajibu wa kidini. Lakini kuna uchimbaji holela na hatarishi usioendelevu wa madini kule Mwanga, sijui madini gani, Vito, Mererani, desturi na mila potofu na hatarishi za uchomaji wa moto misitu, mashamba, kurina asali. Mtu anarina asali nusu lita kama hii, anachoma hifadhi yote ya mkoa wa Kilimanjaro wa Kinapa, anachoma hifadhi ambayo imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Dunia hivi, umri wa dunia tunaelewa miaka bilioni 4.5, kitu ambacho kimejiform, kimetengenezwa kwa miaka bilioni 4.5, unakuja kujaribu kwa nusu saa, kwa dakika 48 kwa ajili ya faida ya kupata asali nusu lita, na wajukuu na wajukuu watakuja kuteseka. Sasa ufugaji mkubwa wa wanyama, sasa zile kwato za ng'ombe kwa mfano kule wilaya, kule mkoa wa Arusha, zile kwato zinaharibu vitu, kwato za mbuzi, kondoo, ng'ombe na kadhalika. Ni vizuri tukaangalia hizi athari na tukajua kwamba zinahatarisha maisha ya binadamu katika maisha ya kutunza na kulinda nini? Mazingira.